Eh bwana, ukisikia mada mzunguruko, mada mtafutano ndo hii sasa. Hem, sikiliza hii video.
Bosi anamwambia sekretari wake, wiki hii tunaenda wote Serena Hoteli kwenye mkutano, hivyo basi jiandae, fanya mipango yako yote, ukae tayari kwa safari. Sekretari anamwambia sawa bosi, hakuna shida. Anarudi nyumbani usiku, sekretari anamuaga mume wake, anamwambia wiki hii tutaongozana mimi na bosi wangu kwenda Serena Hoteli kwenye mkutano wa ofisi. Mume hamkatalii, anamkubalia. Mume na yeye anatoka nje kidogo, anampigia simu mchepuko wake, anamwambia e bwana embu jiandae ndani ya wiki nzima uje nyumbani kwangu tule bata, kwa sababu mke wangu anaenda na bosi wake huko kufanya kazi Serena Hoteli. Mchepuko anamwambia sawa sawa, usiwe na shida, lazima nije. Mchepuko na yeye anampigia mwanafunzi wake wa tuition, anamwambia e bwana samahani, wiki hii na kazi kidogo, inabidi niende nikalime kijijini, hivyo tuition mpaka wiki ijayo. Mwanafunzi anafurahi kweli kweli. Mwanafunzi na yeye anampigia sugar daddy wake ambaye ndo bosi sasa, anamwambia darling, wiki hii tuition hakuna, hivyo nilipanga nije kushinda kwako. Bosi anafurahia, anaona safi, kitoto cha 2000 hichi, jana tu nimetoka kukipa iPhone macho matatu. Anamwambia sawa, hata usiwe na wasiwasi kipenzi, we njoo tu, mimi niko free. Bosi hapo hapo ananyanyua simu, anampigia sekretari wake, anamwambia ile safari ya Serena Hoteli imeahirishwa mpaka wiki ijayo kwa sababu mjukuu wangu anakuja kunitembelea. Sekretari anamwambia sawa bosi, hakuna shida. Sekretari na yeye anamwambia mume wake, mume, ile safari ya Serena Hoteli imeahirishwa mpaka wiki ijayo. Mume anaona da, ailiki mpaka ichemke, ndo nimeshapishana hivi. Mume na yeye anampigia mchepuko wake, anamwambia mpenzi, mambo yamebadilika, mke wangu haendi tena mpaka next week, please my love. Mchepuko anamwambia sawa, hakuna shida. Mchepuko sasa aka teacher anampigia mwanafunzi wake, anamwambia darasa lipo kama kawaida, samahani kwa meseji za kushtukiza na za bahati mbaya. Mwanafunzi hapo hapo anampigia sugar daddy wake, anamwambia kumbe tuition ipo kama kawaida, hivyo nitakuja next week. Sugar daddy sasa ambaye ndo bosi anaona da freshi, anampigia sekretari wake, anamwambia sorry, ile safari ya Serena Hoteli iko pale pale, haiishi mpaka iishe. Kitamu hakitemwi, usihangaike na rangi, utamu wa chai ni sukari.